Shalom shalom, mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Bwana amekuwa pamoja na wewe. Nina furaha sana kukutana na wewe siku ya leo kwa sababu nina uhakika Mungu kuna jambo anaenda kusema na sisi. Bwana asifiwe. Basi wakati huu tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya, lakini ukafungue na ufahamu wa mtazamaji wangu pamoja na ufahamu wangu wa kufundisha, na yeye akalielewe neno la Mungu. Baba, ninakushukuru katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu kwa kifupi, lakini ni maneno ambayo yatatujenga na kutuwezesha. Mungu atusaidie. Na jambo ambalo nilikuwa napenda leo tujifunze, nilikuwa napenda tuangalie kwa nini sasa hivi kumekuwa na changamoto ya huduma nyingi ambazo zinakuwa sio za kumtukuza Mungu. Mungu atusaidie. Na zimekuwa changamoto kwa Wakristo wengi ambao wanataka kumfuata Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu unaona hata huko kwa mfano Kenya watu wameambiwa wakafunge bila kula mpaka wafe wakamwone Yesu Kristo. Mungu awasaidie. Sasa hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, na si tu kwenye kitu kama hicho kilichotokea, kuna mambo mengi kadha wa kadha. Mungu asaidie. Sasa hii ni shida kubwa ambayo watu wana inawatokea kwa sababu wengi wa watu wanataka miujiza tu, hawataki kufuata process. Mungu atusaidie. Sasa hii inakuwa ni changamoto sana kwa sababu wakiona mahali kuna miujiza hawataki neno la Mungu, wanakimbilia pale, na ndo hapo matatizo yanapotokea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kwa kuanza kujifunza, hebu tusome neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Warumi 14 mstari ule wa 12. Biblia inatuambia, basi hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Sasa unaona neno la Mungu linatuambia kila mtu atasimama, atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kusoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5:10, Biblia inatuambia wote tutasimama kwenye kiti cha hukumu na kupokea malipo ya yale tuliyoyatenda. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba sisi kwa ujumla, mchungaji, nabii, mwalimu, mshirika, mwinjilisti, mtume, mwimbaji, kila mtu akifika mbele za Mungu hatatoa hesabu ya yale aliyoyatenda duniani. Mungu atusaidie. Sasa kuna kitu kimoja hapa lazima tuelewe. Kama kila mtu ataenda kutoa hesabu ya yale aliyoyatenda duniani, ni lazima tufahamu kwamba kila mtu ana jukumu la kumtafuta Mungu binafsi, kwa sababu hata kwenda kuulizwa mambo ya mchungaji. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hautakwenda kuulizwa mambo ya mchungaji. Yeye yule jamaa atapelekwa kwenye hukumu na kuhukumiwa kwa yale aliyoyatenda, kwamba aliwakusanya watu akawadanganya, halafu wakafata kile ambacho si sahihi, halafu wameenda jehanamu. Atahukumiwa kwa hilo, lakini na wewe utahukumiwa kivyako. Mungu atusaidie. Sasa hii inatuonyesha swala la kumtafuta Mungu ni swala binafsi ambalo alihusiani na mtu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Mungu awasaidie. Sasa hawa manabii wako, manabii wa uongo. Biblia inasema kuna manabii wa uongo na waalimu, lakini kuna wachungaji, wainjilisti na mitume pia wa uongo. Biblia inawataja wako hao. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Kusoma kile kitabu cha Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu unasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa uwerevu uzushi wa kupoteza, wakimkana na hata Bwana. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukana. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Sasa unaona Biblia inawazungumzia hao watu kwamba watakuwepo manabii na walimu wa uongo. Mungu awasaidie. Na unaona Biblia inasema watafuata ufisadi wao. Mungu awasaidie. Halafu watajipatia faida kwenu. Mungu awasaidie. Na watasababisha, mstari wa pili anasema ile imani ya kweli itukane. Mungu atusaidie. Sasa jambo hili unaloliona linatokea sasa hivi, mtu anakusanya watu halafu anawapeleka kwenda kufunga mpaka watu wanakufa. Lengo kuu linalofanyika ni ili ile imani ya kweli itukanwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna mambo matatu hapo: watajipatia faida, halafu watasababisha imani itukanwe, halafu watafata ufisadi wao kuliharibu neno la Mungu, kama kile kitabu cha Yuda kinavyosema, neema ya Mungu imegeuzwa kuwa ufisadi, Yuda 1:4. Mungu atusaidie. Sasa hawa watu wapo kwa ajili ya kuvuruga ile imani ya kweli ambayo watu wanaifata. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na wanatenda kazi kwa viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu ukiangalia kama matukio yanayotokea sasa hivi na ili mojawapo lililotokea, wale watu ambao wanamhubiri Mungu kwa kweli wanaonekana na wao wako tu kwenye mkumbo mmoja, lakini unakuta kuna watu ambao Biblia inasema wamejiingiza kwa siri na wanafuata ufisadi. Mungu atusaidie. Wameigeuza neema ya Mungu kwa ufisadi, wameigeuza kwa biashara. Mungu atusaidie. Na wanasababisha inatukana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ukisoma kile kitabu cha Yeremia 5:31 anasema manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo haya. Mungu atusaidie. Hivyo nanyi mtafanya nini? Na mwisho wake utakuwaje? Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna watu wanafanya haya mambo si sawa, na watu wananyamaza, na Mungu anauliza sasa, na nyie mnayapenda haya mambo, ndio maana mmenyamaza. Ndio maana saa nyingine tunapoyaona mambo kama haya ni vizuri tuyaongelee ili kanisa lipone. Mungu asaidie. Mungu atusaidie. Kwamba hawa watu Biblia imetabiri kwamba watakuwepo. Mungu asaidie. Mungu asaidie. Kwa sababu kusoma kile kitabu cha Mathayo 5:18, Mathayo 5:18 nasema, kwa maana mimi nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo unaona kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia lazima kitimie, kwamba hawa manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo lazima wawepo ili andiko litimie. Mungu atusaidie. Sasa wewe unaweza kupambana kuzuia, sasa ukasema basi wale wanaofanya injili ya kweli wote wasifanye hiyo injili. Lakini Biblia inasema haya yanatukia ili neno la Mungu lililoandikwa litimie, kwamba na hawa watu watakuwepo.
Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri sisi kama Wakristo kuhakikisha tunakaa kwenye nafasi zetu, na kama si Wakristo basi wale ambao wanamtafuta Mungu wa kweli na wao kuhakikisha wamekaa vizuri kwenye maeneo yao. Mungu atusaidie ili waweze kuonana na Mungu wa kweli. Mungu atusaidie. Lakini Biblia inazungumzia watumishi wa Mungu ambao wanatenda vile Mungu anataka. Kusoma katika kile kitabu cha Danieli 12:3, Biblia inasema wanaowaongoza wengine kutenda mema, Biblia inasema watang'aa kama nyota kule mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema watang'aa kama nyota. Lakini ukisoma kile kitabu cha Waebrania 13:17 anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma tafsiri ya Biblia Habari Njema, pale wanasema watatoa hesabu. Ina tafsiri ya Habari Njema wanasema watatoa hesabu ya utumishi wao mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale viongozi wa dini ambao wanawaongoza watu vizuri, Mungu atusaidie kufanya yale mambo Mungu anayotaka. Biblia inasema watang'aa kama nyota mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini inasema na sisi washirika na waumini tuwaheshimu na kuwanyenyekea, kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho zetu, na siku moja watatoa hesabu ya kazi zao zile walizozifanya mbele za Mungu kwa mujibu wa tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kila mtu akikaa kwenye nafasi yake linakuwa ni jambo zuri sana. Mungu atusaidie. Sasa kuna watu ambao wanaokoka na wanampenda Mungu na wanajikuta wameingia kwenye mikono ambao si salama. Mungu atusaidie. Na wanapoingia kwenye mikono ambao si salama, maisha yao ya kiroho yanaweza yakawa kwenye matata sana. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na ndio jambo tulilo nalo kwa wakati huu, kwamba je, huyu mtu anapoamua kumtafuta Mungu anakutana naye kweli? Au anaingia kwenye mikono ya watumishi ambao si sahihi? Na ukiingia kwenye mikono sasa ya watumishi ambao si sahihi, ni hatari sana, kwa sababu ndio hili swala sasa mtu anafunga zaidi ya siku na masiku na masiku na masiku, hata nje ya neno la Mungu mpaka anakufa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri sisi kama watu hata ambao hawajaokoka na wale waliookoka wakae kwenye nafasi zao. Kwa nini nazungumzia hivyo? Kwamba kuna Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana 10:16 anasema, na kondoo wengi ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana asifiwe. Sasa unaona Biblia inatuambia kuna kondoo ambao si wa zizi hili, wale watu ambao ni wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema wako ambao hawako kwenye hilo zizi. Mungu atusaidie. Lakini anasema na hawa siku moja wataisikia sauti yangu, na wakiisikia sauti yangu nitawarudisha kwenye zizi, halafu watakuwa na mchungaji mmoja. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa hata kama wewe hujaamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini pale ulipo, hebu kuwa mwaminifu kwenye kile unachokifanya. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Hebu kuwa mwaminifu, kwa sababu hata sisi Wakristo tukimpata muumini ambaye si mtiifu kutoka kwenye dini yake, inakuwa ni changamoto sana kumlea kiroho. Mungu atusaidie. Lakini anapokuwa mwaminifu kule alipo, hata sauti ya Mungu inapomuita ataisikia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema kuna watu ambao hawako kwenye hili zizi, lakini wataisikia sauti yangu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kule alipo Awe mwaminifu kwenye ile dini yake. Halafu ukishakuwa mwaminifu, Mungu lazima atakuonyesha njia ya kweli kama hapo ulipo si sahihi. Mungu akusaidie. Wataisikia sauti, hawataisikia sauti ya manabii wa uongo ambao wanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 24:11 watawadanganya wengi. Mungu atusaidie. Hawataisikia hiyo na sauti yao manabii wa uongo, walimu wa uongo, wainjilisti, mitume na wachungaji. Wataisikia sauti ya Yesu Kristo, ambayo hiyo sauti lazima itakuwa na mwongozo wa watumishi wa Mungu wa kweli. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukiwa kwenye eneo lile ulilopo, fanya vizuri. Kwenye ile dini ulioko fanya vizuri, alafu mwambie Mungu, nataka unionyeshe njia iliyo sahihi ili nisije nikaenda kupata shida na maumivu baadaye ninapomaliza safari yangu hapa duniani. Na Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha njia iliyo ya kweli. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Matendo 10:1 mpaka 40 nafikiri, unakutana na mtu anaitwa Kornelio. Biblia inatuambia Kornelio alikuwa ni akida wa kikosi cha Kiitalia. Bwana asifiwe. Na Kornelio alikuwa, Biblia inatuambia ni mchaji wa Mungu. Alikuwa akitoa sadaka, akisaidia watu, lakini akiomba. Mungu atusaidie. Sasa huyu Kornelio alikuwa hajaisikia sauti ya Mungu, lakini kule alipokuwepo alikuwa ni mwaminifu, anatoa sadaka, anafunga, anasaidia watu wasiojiweza, anaomba. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Biblia inatuambia kwenye ule mstari wa 4 Matendo ya Mitume 10 inatuambia malaika wa Mungu akamtokea Kornelio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malaika wa Mungu akamtokea Kornelio wazi wazi. Biblia inatuambia akamwambia aende kwa mtu anaitwa Petro, mwanafunzi wa Yesu, alafu atamuelekeza yale yanayotakiwa kufanya. Mungu atusaidie. Sasa unapokuwa hujamjua Mungu, lile eneo uliloko, unapokuwa mwaminifu, Mungu anakusikilizisha sauti yake. Na akikusikilizisha sauti yake kama Kornelio alivyokuwa mwaminifu kule alipokuwepo, atakupeleka mahali ambapo unatakiwa kwenda kukaa. Mungu atusaidie. Na nina shuhuda nyingi sana ambazo siwezi kukuelezea za watu ambao walikuwa kwenye madini tofauti tofauti, ambazo saa nyingine wao walikuwa wanatumika nazo wakijua wanamtumikia Mungu wa kweli, lakini baadaye walisikia sauti ya Yesu Kristo ikiwaelekeza ni nini cha kufanya na waende kwenye eneo lipi watapata msaada. Mungu atusaidie, kwa sababu Biblia inatuambia Mungu anasema na sisi hata sasa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu anasema na sisi hata sasa. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 3:15, 16 anasema katika ndoto, maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa unaona Mungu anasema na watu. Bwana asifiwe. Mungu anasema na watu mpaka sasa. Tena anasema wanapokuwa wamelala katika usingizi mzito, maono na ndoto, Mungu atusaidie. Mungu anasema nao na anasema anayatia muhuri yale mafundisho ya kwao. Mungu atusaidie. Kwamba Mungu anakwambia hichi kitu unachokifanya si sawa, hichi kitu unachokifanya ni sawa. Anaweza akapitia ndoto, akapitia maono, kama alivyopita kwa Kornelio kwa kupitia maono, akamwambia sasa hichi unachokifanya ni sahihi, lakini labda hii njia uliopo si sawa, nenda kwa Petro. Alafu Petro Atakuelewesha yale ambayo unatakiwa kufanya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Kornelio katika maono, ina maana Mungu alitia muhuri yale mafundisho yake, akamwambia nenda kwa fulani, alafu atakuelewesha yale ambayo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo unaona kama Biblia inavyosema, na kondoo ambao si wa zizi langu wataisikia sauti yangu. Mungu atusaidie. Alafu kutakuwa na mchungaji mmoja, Bwana asifiwe. Na huyo mchungaji ni Yesu Kristo ambaye anatumika na wale watumishi wa kweli. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, unakutana na mtu anaitwa Sauli. Biblia inatuambia Sauli alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akiliuzi kanisa. Bwana atusaidie. Na kwa tabia zake Sauli alikuwa hapa anaua. Biblia inasema Stefano alipigwa mpaka akauawa, alafu nguo zile za Stefano zikavuliwa zikapelekwa kwenye miguu ya Paulo. Mungu atusaidie, ambaye ni Sauli. Mungu atusaidie. Alikuwa akipambana na kanisa. Biblia inasema alikuwa akiliuzi kanisa. Na Biblia inatuambia Sauli baada ya kuokoka kanisa lilipata raha. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo unamuona Paulo alikuwa ni mtu ambaye anatenda yale mambo ya dini yake kama ilivyokuwa inatakiwa. Alikuwa akipambana na kanisa kwa viwango visivyo vya kawaida. Halafu akiwa njiani, Mungu akakutana naye, akasikia sauti ya Mungu ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Biblia inasema akapata upofu, halafu akaelekezwa aende kwa mtu anaitwa Anania, alafu atamuelewesha yale ambayo anapaswa kufanya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapokuwa kondoo wa zizi la Mungu, anaweza akasema nawe kupitia ndoto, anaweza kusema nawe kupitia sauti, anaweza kusema nawe kupitia maono, akakuelekeza uende wapi ambapo ni sahihi, ili usije ukaja ukaangukia kwenye mikono ya watumishi wa uongo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hii naongea kama unalisikia neno la Mungu, hebu lifuate kwa kumaanisha, kwa sababu mimi siongei maneno yangu, naongea ni neno la Mungu hili. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hebu lisikilize na ulifanyie kazi. Mungu asaidie. Kama uko kwenye nafasi ambayo unataka kumjua Mungu wa kweli na umechanganyikiwa kulingana na hali unayoiona sasa hivi, hebu rudi, piga magoti, kwa sababu Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Mwambie, niongoze, ni wapi nielekee ambapo nitakutana na watumishi wa Mungu ambao hawatanivuruga. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Usikutane na wale Biblia inayosema kwenye Mathayo 24:11, wale waalimu wa uongo na manabii wa uongo na mitume wa uongo. Mungu atusaidie. Mwambie Mungu, nataka, kwa sababu nataka nikaurithi ufalme wa mbinguni, na nimekuwa kwenye nafasi hii sasa, sielewi nielekee wapi kulingana na hali ninayoiona sasa. Hebu kwa kupitia maneno haya ya huyu mtumishi ambao amefundisha, hebu naomba useme na mimi, na mimi nakuhakikishia Mungu atasema na wewe na atakuongoza ni wapi mahali sahihi unatakiwa uende ukamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema na watu. Tena anasema wakiwa wamelala, wakiwa kwenye usingizi mzito. Mungu asaidie. Maono na ndoto, sauti, Mungu asaidie. Unaona hao watu walikuwa ni watu ambao Kornelio alikuwa ni mtu anatenda mambo yanayopasa. Mungu asaidie. Unamuona mtu alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ni mtu anapambana na kanisa, na Mungu akasema naye kwa sauti akamwambia, nenda kwa mtu anaitwa Anania, atakufundisha yale yanayofaa kufanya. Akaambiwa huyu nani Kornelio akaambiwa nenda kwa Petro atakufundisha yanayofaa kufanya. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema na watu kama alisema na kina Nebukadreza, Hata wewe anaweza kusema na wewe akakwambia nenda kwa watu watakao kufundisha ile iliyo kweli. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini ukiangalia neno la Mungu, Biblia inatuambia kuna yule mtu alikuwa anaitwa, Biblia inatuambia kuna yule mtu alikuwa anaitwa kwenye neno la Mungu alikuwa anaitwa Towashi. Hawakumtaja jina, lakini Biblia inatuambia alikuwa akitoka Yerusalemu kwenda kuabudu. Biblia inatuambia wakati akitoka kwenda kuabudu Yerusalemu, akiwa nafikiri anamtafuta Mungu wa kweli. Biblia inatuambia akiwa kwenye gari lake anasoma chuo cha nabii Isaya. Wakati anasoma akawa alielewi lile andiko. Wakati huo kuna mtumishi wa Mungu alikuwa akiitwa Filipo. Biblia inatuambia alikuwa akiongozana, akasikia katika roho Mungu anamwambia sogelea hili gari. Aliposogelea akamkuta huyu towashi akilisoma neno la Mungu. Mungu atusaidie. Filipo akamuuliza, je, ya maneno yanakuelea? Akamwambia, niyaeleweje ya maneno wakati sina wa kunifundisha? Biblia inatuambia Filipo akamfundisha neno la Mungu, na Filipo alipomfundisha neno la Mungu akalielewa, alafu akabatizwa, akabadilisha msimamo wa maisha yake. Mungu atusaidie, na akawa Mkristo mzuri. Kwa hiyo pia Mungu anaweza akasema na wewe kupitia neno. Kama ili neno unalisikia, Mungu atusaidie. Anasema na wewe kupitia neno, lakini anaweza akasema na wewe kupitia ndoto. Anaweza akasema na wewe kupitia maono. Anaweza akasema na wewe kupitia sauti. Mungu atusaidie. Biblia inasema Mungu anasema na watu. Hasa kwenye ishu ya kumtafuta Mungu wa kweli, Mungu anasema na watu. Kwa sababu ukiona maombi ya Kornelio, Biblia inasema Kornelio alikuwa akitoa sadaka, Kornelio alikuwa akiomba, Kornelio alikuwa akimcha Mungu. Sasa Biblia haijatuonyesha alikuwa anaomba maombi gani, lakini majibu ya yale maombi tunaona ina maana Kornelio alikuwa anaomba kwamba Mungu amuonyeshe njia ya kweli. Ndio maana jibu la maombi linakuja kutoka kwa malaika, anaambiwa sasa nenda kwa Petro, alafu atakuelekeza yanayopaswa kufanya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ina maana Kornelio maombi alikuwa akitoa sadaka, alikuwa akiomba, lakini alikuwa mchaji wa Mungu, na maombi aliyokuwa akiyaomba, Biblia inatuonyesha ni yalikuwa ni maombi ya kutaka kumjua Mungu wa kweli. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo wakati huu tunaweza tukawa tuna changamoto kubwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, na ikakufanya hata ushindwe kuelewa sasa ni wapi unaenda. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha na wewe unamtafuta Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa sababu utakapoangukia kwenye watumishi wa uongo, aise, watakurarua, wanakurarua, kwa sababu wale si tu watakuchukua hela, hawawezi kukuacha salama. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ndio unaona hapo watu wanaenda wanafungishwa siku na masiku, wanafia porini. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hilo ni shimo shetani ambalo analitumia kuangamiza watu. Mungu atusaidie. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa yako kwenye neno la Mungu, na watu hawataki kulisikiliza wala kulifata neno la Mungu. Wakisikia mahali tu kuna muujiza wanakimbia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 16:13 anasema nikaona roho tatu za uchafu zikitoka na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Mungu atusaidie. Sasa unaona kuna roho tatu hizi za uchafu ambazo mojawapo itatoka ndani ya nabii wa uongo. Na unaona sasa hivi kuna wimbi la watu ambao wanajiita manabii. Mungu atusaidie. Na wengi, sisemi wote, ila lazima kuna wachache ndani yao ambao wanaweza wakatumiwa na adui, kwa sababu nabii wa uongo yuko. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wanaweza wakatumiwa na adui kuvuruga Wakristo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Wanaweza wakatumiwa na adui kuvuruga Wakristo. Kwa hiyo ni vizuri na wewe wakati unataka kufanya maamuzi, hakikisha unamshirikisha Mungu kabla ya kuinua mguu wako mahali pa kwenda. Mwambie Baba, nataka kama nilivyosikia ya maneno kwamba ulisemaga na Kornelio huyo anaitwa, ukasemaga na yule toashi, ukasemaga na Sauli, na mimi niko mbele zako, naomba useme na mimi nielekee wapi ili nisipate changamoto. Mungu atusaidie, na Mungu atakuelekeza kwenye ile njia ambayo inakupasa kutenda ili usiangukie kwenye mikono ya mbwa mwitu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, kwa sababu watakurarua, watakurarua. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakushauri kwenye kile kitabu cha Wakolosai 3:15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Pale ulipo unaona kabisa hapa mahali nipo, unasikia amani ya Kristo inakwambia hapa si sawa. Unakaa, kwa nini unaendelea kukaa? Unasema kuna rafiki yangu, kuna ndugu yangu, kuna jamaa yangu, kuna kampani. Kwa hiyo unaendelea kukaa mahali ambapo si sahihi, lakini unasikia kabisa, kwa sababu Mungu anaposema na mtu anasema kwa sauti ndogo ya upole, saa ingine sauti ndogo ya upole, hapa mahali mbona kama si sahihi, mbona kama hivi neno linapofundishwa na Mungu ni kweli. Sauti ya Mungu inakwambia hii si sawa, hii si sawa. Ile amani ya Kristo inakosekana ndani yako, ambayo hiyo amani Mungu ameiachilia kwa kila Mkristo ili iamue. Mungu asaidie. Hapa mahali nilipo ni sahihi. Ile amani ya Kristo ndani yako inaugua, inakwambia hapa si sawa, lakini unaendelea kuwepo tu. Hapa si sawa, unaendelea kuwepo, labda kwa sababu kuna biashara unahitaji, labda kwa sababu kuna kitu fulani unataka, na amani ya Kristo inakataa. Mungu atusaidie. Sasa hebu fuata ile amani ya Kristo, inakwambia hapa hapana, na bado unaendelea kuwepo. Sasa linaweza likawa ni changamoto kubwa sana kwako, kwa sababu ikifika siku ya kuraruliwa watakurarua kweli. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini anasema kwenye kile kitabu cha Wakolosai 3:16 anasema na neno la Mungu likae kwa wingi sana ndani ya mioyo yenu. Sasa neno la Mungu haliwezi kukaa kwa wingi ndani ya moyo wako kama ulisomi, kama ulitafuti. Mungu atusaidie. Lazima ulitafute, lazima ulisome. Mungu atusaidie ili likae kwa wingi, na lazima ulirudie. Biblia inasema ulitafakari, upate nafasi ya kutulia, kwa sababu Biblia inasema na nguvu zetu zitapatikana katika kutulia. Kwa hiyo tulia, litafakari neno la Mungu, lisome, alafu mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye msaidizi wetu. Biblia inasema na yeye ndio mdhamini wa neno la Mungu hapa duniani. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, kwa sababu ndo ameachwa, ndo anakilinda kitabu cha Biblia. Kwa hiyo unapoenda kusoma neno la Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, hebu sema na mimi nilielewe neno la kwako, ili ninapolisikia hata kwa mtu anayefundisha nijue ni sahihi au sio sahihi, ili uende mbinguni, kwa sababu lengo la kila mtu ambaye anataka kumfuata Mungu, hata kama anahitaji mafanikio hapa, lakini lengo kubwa ni lazima anatamani kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hebu mwambie Mungu, nisikilizishe sauti yako, kwa sababu nyakati hizi tulizo nazo inawezekana ni nyakati za kuchosha, ni nyakati za kukatishwa tamaa. Mtu anatamani kwenda kanisani, mtu anatamani kwenda kufanya ibada, lakini anashindwa kwa kuogopa mambo yalivyo. Mungu atusaidie. Lakini Biblia inasema ni vizuri mkusanyike kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo kukusanyika na wengine ni lazima ili kujenga mwili wa Kristo. Sasa ni lazima utafute mbinu za neno la Mungu, maarifa ya kimungu, ili ukakutane na watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli bila kugushi neno la Mungu, ili ukikaa pale upokee neno la Mungu kama inavyotakiwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo mimi napenda kukushauri, Kama utalisikia hili neno la Mungu mahali pale ulipo, hebu lifuate na Mungu atakusaidia na kukuwezesha. Mungu atakusaidia na kukuwezesha. Basi mimi sina mengi siku ya leo. Ninakutakia siku njema kabisa ya furaha na utulivu, lakini nitaenda kuomba maombi machache ili Mungu akusaidie, ili Mungu aseme na wewe. Bwana asifiwe. Ili Mungu akusaidie na aseme na wewe, ukakae pale ambapo ni mahali sahihi. Bwana asifiwe. Basi nitaenda kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amelisikia neno lako. Ninaomba ukamsaidie ili atakapofanya maamuzi ayafanye kwa mujibu wa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Muongoze akaende katika lile eneo ambalo linatakiwa katika jina la Yesu Kristo. Aende kwa watumishi ambao umewachagua katika jina la Yesu. Sema nao kwa sauti, sema nao kwa ndoto, sema nao kwa neno katika jina la Yesu Kristo. Sema nao kwa maono, kwa sababu unasema na sisi hata sasa. Baba, ninaomba waongoze katika jina la Yesu Kristo, ili wakakutane na wachungaji ambao uliwachagua, ili wakauone utukufu wako na nguvu zako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi mimi sina mengi siku ya leo, lakini kama umependa mahubiri haya, unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe, lakini ukashare, na kwa namna hiyo wote tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele, na ninafikiri utabarikiwa na kuona mkono wa Mungu sana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi sina mengi, nikutakie wakati mzuri na Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Amen.